Ngoja nikwambie kitu kimoja brother, sawa. Hii Young Africans tulivyo, sawa. Kumbuka kuna wachezaji walikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa wengi sana, na ndio maana tumewaingiza dakika za mwisho, lakini kipindi cha kwanza tumekuwa na kikosi bora. Sisi tulikuwa tunahitaji kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sisi kama mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo leo hii ukimuuliza Ecua akafanyaje, kila shabiki anamjua sasa Ecua uwezo wake ni upi. Ukimuuliza Doumbia umemuonaje, kila mtu anaona Doumbia ni yupi. Lassine Kouma ni yupi, sio? Umeelewa? Unajua kuna muda mechi kama hizi unapima uwezo wa individual, huwezi kuiangalia timu katika mechi kama hizi, sio?
Hivi naomba kuuliza.
Umeelewa? Tumeridhika 100% na hii wakitaka wajue tunatengeneza kitu gani, hau hili ni bomu kiasi gani.
Mimi na Baraka.
Tarehe 16 ndugu zetu tunawaomba waje Benjamin Mkapa huko.
Kwani Baraka, subiri kwanza.
Ngoja nikutajie.
Yule alikuwa anapiga pasi ndefu nani?
Kuna mtu alikuwa anaitwa Lassine Kouma, huyo ndo anamsemea, yani ni Aucho sawa, aliyechangamka.
Huyo.
Aucho aliyechangamka, yani Aucho mwenye umri mdogo. Kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie ndugu yangu, leo kuna kitu cha tofauti sana amekionyesha Young Africans. Kama una jicho la mpira, Yanga ameonyesha fitness ya hali ya juu. Wachezaji wa Yanga walivyokuwa wanacheza leo, wakipoteza mpira wako fasta ku retain, lakini pia wakati wanashambulia wako na spidi kubwa kuhakikisha wanakuwa na madhara, si umeelewa? Hiyo kwenye upande wa fitness coach tuwapongeze, si umeelewa? Lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, mimi kwa nilivyoiangalia Simba juzi wakikutana na Yanga hii, kikosi chochote kile kitakachopangwa pale, chochote, mamangu, ndugu zangu hawa nawaonea huruma.
Ah, useme, useme, useme. Siri yako, siri yako. Siri yako, siri yako.
Ndio siku ya kuisambaratisha Simba tarehe 16, ndio siku ya kuivunja Simba, na ndio siku ya kuhakikisha mashabiki wa Simba wanasambaratika na hawana kauli tena.
Muda una
Jana ndio ilikuwa siku yao ya mwisho kufurahi washabiki wa Simba. Yanga hii kila shabiki wa Simba roho yake inampiga, moyo wake unampiga. Hebu ngoja nikutajia watu, ngoja nikutajia watu. Huku una Israeli Mwenda, huku una Shabalala, una Dickson Job, sawa, una mtu anaitwa Frank Assinki, juu una Balla Conte, una Lassine Kouma, una Mohamed Doumbia pembeni Pacome, huku una mtu anaitwa nani, Celestine Ecua, afu juu anamaliza Andy Boyeli. Kwa wale kucheza kwenye kiwango kibora kama hivi na kiwango ambacho kinawalinda wachezaji, lakini pia kimewaonesha washabiki wa Young Africans kwamba wachezaji wenu ni hawa, na hii ndio quality kubwa ambayo wachezaji mmewasajili. Mimi ningezani sasa hivi ningeulizwa masala ya performance ya mchezaji mmoja mmoja, si umeelewa?
Tunakuja Baraka.
Kwa sababu mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans kwa kweli ni gumzo.
Tuanze hapo kwa maingizo mapya ambayo yameingizwa.
Yeah. Yeah.
Celestine Ecua anaanza na kufunga pia hapo.
Yeah.
Hebu tuzungumzie performance ya wachezaji.
Ase bwana Celestine Ecua ni mmoja mchezaji ambaye ameshajiwekea daraja lake na ameshaonesha kwa Watanzania na Wanayanga kwa ujumla kwamba mimi ni mchezaji tishio kiasi gani. Ni winga wa kisasa, winga ambaye anaweza kuingia, winga ambaye anapiga chenga, winga ambaye mwenye spidi na ana jicho la kupiga pasi. Kama mnamwangalia ana pasi moja, pasi za madhara sana Celestine Ecua. Kwa hiyo mimi naona ule ni usajili bora ambao tumeufanya, lakini pia tumeshuhudia Mohamed Doumbia, AI midfielder, utulivu hali ya juu, accuracy kwenye kupiga pasi, lakini pia ana uwezo wa kushoot, lakini pia ana utimamu mkubwa sana kwenye kuhakikisha anacheza yani ile wanaitaje moja moja, yani kuachia, sijui unaelewa ya. Lakini ukimwona 1v1, no 1v1, msifie mtu kama huyu dogo anaitwa nani?
1v1.
Edmund John. Edmund John ameonyesha kwamba kwenye 1v1 ni mtu mzuri, ana nguvu, ana physique, lakini pia ana speed na ana utulivu pia. Kwa hiyo yani kuna Offen Chikola naye amecheza kwa kiwango bora sana, karibu kila touch aliyoifanya imeonyesha kwamba yeye ni mchezaji aliyestahili kuitwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo bila kusahau beki wetu yule anaitwa Assinki, Frank Assinki, mmoja ya beki mtulivu, beki ambaye ana machachari, ana pasi accuracy, anaweza kupiga long balls, lakini pia ana cut in pasi ambazo zinapigwa katikati. Tunaona yani ukweli usajili aliofanya Young Africans safari hii, kusema la ukweli, mimi na nikikompare, nikiangalia wenzangu mechi yao waliocheza juzi na kikosi ambacho Young Africans wanacho, si umenielewa hapo? Hamjamuona Nzizi, hamjamuona Pacome, jamani, kazi itakuwepo.
Dakika chache za Zimbwe pia.
Hizi ni salamu, zinawezekana zikawa ni salamu kubwa kabisa, kwa sababu hiki kikosi kinaenda kuchakatuliwa, anaenda kufanya pick ya kutengeneza face.
Tukacheza, imeshatokea matokeo ambayo aliyoko juu anapata matokeo chanya katika dabi, sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado kinaendelea kupelekea hii mechi ya Simba na Yanga kuwa ni na mazingira ya 50 kwa 50.
Kimbinu David Fadlu na Romain Folz, kwako unamchukua mwalimu gani kimbinu?
Kwa sasa kwa mbinu bado application, kwa sababu of course kwa Fadlu ndio Yaani ukiangalia kwa mfano kwa Yanga, kitu ambacho kocha ananufaika nacho ni kwamba tayari timu ilikuwepo, ndio kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo, lakini ana muendelezo wa kile ambacho wamekuwa nacho Yanga kwa misimu miwili mitatu mfululizo, wakati kwa Simba wanajenga timu. Kwa hiyo manufaa ambayo walikuwa nayo Yanga ni kwamba ni rahisi kwa kocha kwa sababu ana muendelezo wa kile ambacho tayari watangulizi wake walikuwa wameshakianzisha. Ndio unaweza kana mabadiliko wachezaji wanne watano, lakini bado ile strategy anaweza taka itumia ile ile ambayo ilikuwa inatumika, kwa sababu wachezaji almost more than 80% ni wale ambao wametumika katika msimu uliopita.
Pengine kwenye mechi ya leo unaona wananchi walikuwa mapi kupata goli la pili kwenye kipindi cha pili?
Of course kikubwa katika mechi hizi niliona kabisa kwa approach ambayo aliingia nayo mwalimu kipindi cha kwanza, niliona kwamba anataka kufunga goli. Ndio walipata goli dakika ya pili na walikuwa wanashambulia ni muda wote. Lakini kuna wakati unaona pale wanafika kwenye 18 yard, lakini ile risk taking kwa maana ya decision ya kutake risk kushoot, unakuta wanataka wa set pasi ambayo ili mtu afunge goli zuri. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho inaweza kawa ni trial ambayo mwalimu anafanya labda trial ili kwa ajili ya mechi zijazo, lakini kwa mechi kama hizi huwa kinachoangaliwa ni performance oriented wala sio result oriented. Kikubwa ambacho mwalimu huwa anaangalia katika mechi kama hizi huwa ni performance ya kile ambacho wachezaji amewaelekeza waende wakatekeleze.
Usajili wa msimu huu unaona Clement Mzize akipata nafasi kuelekea msimu ujao?
Of course nafasi bado anayo, kwa nafasi aliyokuwa nayo yeye na ile performance ambayo amekuwa nayo haachilie mbali katika timu yake hii, hata kwenye timu ya taifa, na kitu ambacho kimeongezea thamani na kuweza kupanda thamani kama hivyo ambavyo ilivyozungumzwa kwamba ameongezewa hadi mshahara, ni moja kati ya kitu ambacho kinamthibitishia mchango wake ni mkubwa na bado unahitajika katika eneo lile la striking kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akikitekeleza na bado anaonekana anao uwezo wa kutekeleza kutokana kwanza na umri wake, lakini pia na habit, yani tabia aliyokuwa nayo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaangaliwa kwa wachezaji, watu wanafikiria ni talent tu, lakini pia hata behavior, tabia ya mchezaji ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinathaminiwa sana kwenye kufanya maamuzi kwa kocha.
Ecua amecheza mechi mbili mpaka sasa, moja alicheza Rwanda, nyingine amecheza. Unamwona ni mchezaji wa aina gani na ataleta impact gani kuelekea msimu ujao kwenye kikosi cha Yanga?
Unasema umezungumzia mchezaji gani?
Ecua.
Ecua. Of course ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza yuko creative, ni risk taker, ni mtu ambaye anaweza kutake risk. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Yanga wanaweza wakawa wanafanya rotation, ndio kitu ambacho mwalimu anaweza akajidaia hicho, kwa maana ya kusema kwamba kupata first 11 proper moja kwa moja inawezekana kabisa akawa anafanya rotation kwa sababu ya uwiano wa wachezaji, yani tofauti ya wachezaji performance, yani almost wengi hakuna tofauti kubwa sana, kitu ambacho kinampa ahueni kocha hata kufanya rotation kulingana na ratiba ya mechi, kama mechi zitakuwa zinabana kwamba Jumatatu mechi, Jumatano mechi, Ijumaa mechi, kitu ambacho kinaweza kikawa kina manufaa kwa kuwa na wachezaji ambao wana uwezo ambao unafanana.
Mzee wangu Ali, mimi nikushukuru sana.
Asante sana jamani.
Jamani.